Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na maswahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kutuazima pumzi na kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki ya kuhudhuria katika majlisi hii ya dua, kwani wengi wamenyimwa fursa hii. Wengi wamenyimwa fursa hii. Kuazimwa pumzi na Allah ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Na unapoazimwa pumzi na Allah lazima uitumie katika mambo ya kheri, mambo yenye faida katika maisha yako ya duniani na akhera. Na ndiyo maana kuna bwana mmoja anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu, vipi unafurahishwa na dunia na starehe zake na hali ya kuwa unahesabiwa pumzi na matamshi. Yasikilizeni maneno haya yenye hikma. Bwana huyu anamshangaa sana yule anayefurahishwa na dunia na starehe zake na hali ya kuwa pumzi yake inahesabiwa na yale matamshi anayoyatamka yanahesabiwa. Kumbe sisi tunazo pumzi maalum tulizopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzivuta katika dunia hii. Ikikamilika ya idadi ya pumzi tulizopangiwa, ndiyo maisha yetu yamefikia mwisho. Lakini pia kumbe kuna maneno ambayo tumepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyatamka. Ikikamilika idadi ya maneno tuliyopangiwa na Allah, umri wetu ndio umefika mwisho. Sasa leo utawakuta watu wanavuta pumzi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanatamka maneno ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe hivi sasa tunavuta pumzi tukisikiliza maneno ya Mungu. Na baada ya hapo tutamuomba Mwenyezi Mungu na nyinyi mkiitikia amin. Kwa hiyo maneno yetu kwa kipindi hiki yanahesabiwa kuwa ni ibada. Na ndio maana nasema ni wachache sana walioafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria katika majlisi mfano wa hizi. Mimi na nyinyi turudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, jambo lolote unapotaka kulifanya au unapolifanya katika dunia hii ni lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utafanya tu pasina kumtegemea Allah, basi jua jambo hilo linaweza likawa mfano wa habaa manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo. Kama katika mambo yako huna kumtegemea Mungu, basi jua kwamba jambo hilo linaweza likawa ni habaa manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo. Mathalan, tumekuja hapa, miongoni mwenu au miongoni mwetu wapo ambao tuna shida ya maradhi, Tunahangaishwa sana, tunataabishwa sana na maradhi, na huenda tumekwisha zunguka sana kujitibia maradhi, lakini nafuu hatujaipata, na tumetumia dawa sana au tumeombewa dua sana, lakini nafuu hatujaipata. Huenda umefanya hivyo pasina kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo ambao wana shida upande wa maisha, yani yeye amekuwa ni mtu wa kuanzisha biashara tu, lakini kila anapoianzisha biashara hafiki mwisho, hapati manufaa. Amekuwa ni mtu wa kufeli katika biashara na kuishia madeni. Huenda katika kule kufanya kwake biashara hakumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mwingine amekuwa ni mtu wa kuanzisha mahusiano, kaoa mke wa kwanza kaachana naye, kaoa wa pili kaachana naye. Amekuwa ni mtu wa kuoa na kuacha. Huenda katika kule kuoa kwake hakumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda ni binti au ni mama, amekuwa ni mtu wa kuolewa na kuachwa, anaolewa anaachwa. Naye pia huenda katika kule kuolewa kwake hakumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia jambo unatakiwa umtegemee nani? Umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uamuzi mlioufanya wa kuja hapa ni uamuzi sahihi. Hili ndilo nilotaka kulisema mimi. Uamuzi mlioufanya wa kuja hapa ni uamuzi sahihi. Mmekuja kwa lengo la kumtegemea nani? Kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao wamekuja kumtegemea Allah waondoshe maradhi. Pamoja na kutumia dawa unatakiwa umtegemea Allah. Lakini wapo ambao wamekuja kumtegemea Allah kwa lengo awafanikishie biashara zao. Lakini kuna wengine wamekuja kumtegemea Allah kwa lengo awafanikishie katika ndoa. Alimuradi kila mmoja ana jambo lake lililomleta mahala hapa. Na mimi ninaamini ukiwa una imani iliyonyooka na ukiwa na yakini, yakini ni kuwa na uhakika kwamba Mungu katutaka tumuombe na akatuahidi atatujibu na kweli atatujibu. Ukiwa na uhakika, mimi naamini huwezi kutoka patupu katika kituo hiki. Utafanikiwa na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah. Narudia tena, na hili huwa ninalisema mara kwa mara, watu tunatofautiana matatizo. Kujitibia ni kama vile safari, tunasafiri usafiri mmoja, labda kama ni gari ni basi linatoka Mwanza linakwenda Dar es Salaam. Kila mmoja ana tiketi yake. Yupo ambaye tiketi yake inaishia Shinyanga, kuna mwingine tiketi yake inaishia Singida, na kuna mwingine atakomea Dodoma, mwingine ataishia Morogoro, lakini wapo ambao watakwenda mpaka Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam ndio mwisho wa safari au mwisho wa gari. Ndivyo tulivyo sisi wenye matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni ugumu wa biashara. Lakini kuna wengine mpaka hii leo toka tulivyoanza majlisi za dua bado hawajafanikiwa. Ndio kutofautiana kwenyewe huko. Lakini pia kuna wengine wamefanikiwa, lakini wamejalia dua ni kama vile ibada, kwa sababu siku zote sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyofundisha Mtume na ndivyo alivyokuwa Mtume. Kila siku masaa 24 yeye alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akiitumia pumzi yake katika kumtaja Mungu, alikuwa akitumia pumzi zake katika kumuomba Mungu. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe, kwa sababu dua yanfa'u mimma nazala Ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari unalo. Wa mimma lam yanzil, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kuliziwia lile balaa ambalo halijashuka. Sasa unapoacha kuja kwenye dua, wewe unajua kwamba ni mabalaa mangapi umepangiwa ya kufike, kwa sababu swala la kufikwa na mabalaa ni swala la ghaibu, hakuna mwenye kujua, ni mambo ambayo yako kwenye siri. Lakini kitakachokusaidia ni wewe kufika katika majlisi hizi za dua, na ndio maana tunahamasishana na tunashajiishana kila siku ya Ijumaa jioni watu wafike, Jumamosi jioni watu waje, na Jumapili asubuhi. Hizi ni dua za majmuu, dua za bure, hakuna anayetozwa pesa. Tena wakati mwingine watu hupata wakapewa dawa za bure. Nia yetu ni njema, ni kutaka kuwasaidia watu ili waweze kufanikiwa katika afya zao na katika maisha yao. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Dua hii ni kwa ajili ya kuunganisha nyoyo zilizohitilafiana. Kama ni mfanya biashara, wateja zamani walikuwa wakienda kwa wingi, lakini ghafla tu wateja wamekata. Tunakwenda kuziamsha nyoyo za wateja wake ili aweze kufanikiwa katika biashara. Hii ndiyo dua inayofanyika kila siku ya Ijumaa. Lakini pia ni kwa ajili ya kuamsha nyoyo zilizolala kwa wanandoa. Kama ni mume alioa, mke aliolewa, mara ya kwanza ndoa yao ilikuwa katika amani, mapenzi makubwa, lakini ghafla hali imebadilika. Mume amekuwa hamtazami vizuri mke, au mke kumtazama vizuri mume. Siku ya Ijumaa tunafanya dua ya kumkumia habibi kwa ajili ya kuziamsha nyoyo hizo kwa mahaba na mawadda. Lakini pia hata kuna mwingine hajaolewa lakini anaye mchumba, aweza kuwa ni mume au ni mke. Mara ya kwanza walikuwa wanaendesha mipango yao vizuri ya kutaka kuoana, lakini ghafla mambo yamebadilika. Mchumba amebadilika tena, haelewi somo. Kumfanya aelewe somo ni siku ya Ijumaa katika dua ya kumkum ya habibi kamtanama. Na ndio maana huwa tuna maneno ambayo tunasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam kumkum ya habibi kamtanam. Ni ajabu kwa mwenye kupenda, ni ajabu kwa mwenye kupenda, vipi analala. Simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Haya maneno tunaziambia nyoyo zilizokufa kwa mapenzi. Tunaposema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, zinaambiwa zile nyoyo zilizolala kimapenzi. Ni maajabu kwa mwenye kupenda, vipi analala. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Maneno yanaendelea, ashamsu walqamaru la yanam, jua na mwezi havilali. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Tunafikia mpaka kuyatamka maneno haya, al-ashiqu wal-ma'shuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa, hawa wawili hawalali. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, ni mara ngapi unalala. Hii ni khutba kwa ajili ya dua ya mapenzi, na huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma alif bainana wa baina ikhwanina wa baina qulubi azwajina. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba unganisha mapenzi baina yetu sisi na baina ya nyoyo za ndugu zetu, nyoyo za waume wetu na wake zetu.
Na nyoyo za wateja wetu, kama allafta baina Adama wa Hawa, kama ulivyounganisha mapenzi baina ya Adam na Hawa. Haya ni maneno huwa tunayatamka tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika dua hii ya Kumkum ya Habibi, dua ya siku ya Ijumaa. Lakini pia tunamwambia Mwenyezi Mungu za ndugu zetu na wake zetu na waume zetu, kama allafta baina Aisha, kama ulivyounganisha mapenzi baina ya Aisha wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu Muhammad, wa baina Khadijati al-Kubra wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo tunayoyafanya kila siku ya Ijumaa, na kila siku ya Ijumaa tunaambizana watu waje na chungwa lililoiva, lakini pia waje na sukari. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Chungwa ni kitu kizuri, kina ladha nzuri kama ilivyo sukari. Sasa vitu hivi vikiombewa dua ya Kumkum ya Habibi, ukatumia kumlisha mumeo, kumlisha mchumba wako. Kama hauna vyote hivyo, unaweza ukatia kwenye maji ukaoga. Lengo Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanye kuwa na ladha hata katika macho ya watu, kama lilivyochungwa na ilivyo sukari. Na haya mambo yana natija haya, sio kwamba hayana matokeo, yana matokeo mazuri. Wapo watu wameolewa hivi sasa kupitia dua za Kumkum ya Habibi, lakini wengi tu wamefanikiwa katika biashara zao kupitia dua ya Kumkum ya Habibi. Wengine wamefanikiwa katika kazi zao kupitia dua ya Kumkum ya Habibi. Ni vitu ambavyo tunaona dhahiri, tunaona kwa macho. Lau kama tungelikuwa tunahitaji watu waje watoe ushuhuda hapa, ushuhuda ni mwingi. Na juzi tu amekuja mamangu mmoja, yeye anaishi Bunda, aliwahi kupatiwa dawa inayoitwa Ibtalu Sihri, ile dawa ya kijani ile ambayo akipewa mtu anatapika, lakini pia anaweza akaharisha. Mama mmoja ananijia jana tu ilikuwa, ananiambia, shehe, mngekuwa mnaruhusu kutoa ushuhuda, mimi ningetoa ushuhuda, nimetokewa na vitu vya ajabu sana. Baada ya kutumia ile dawa ya kijani ya Ibtali Sihri, nikasikia tumbo linakata sana, nikaenda kujisaidia. Na uzuri choo ambacho nilichokuwa natumia mimi kujisaidia sio choo cha shimo, ni choo cha thinki. Kile nilichokitoa ananiambia ni mizizi na mifupa ambayo ina taswira, ina ashkali za ajabu kabisa. Kamaliza kujisaidia hapo hapo akashikwa ile hali ya kutaka kutapika. Ilikuwa ni nyakati za usiku, akatapika kwenye ndoo. Kile alichokitapika anakuambia ni panya. Na huyu mama siku akija siku za Ijumaa au za Jumamosi za Jumapili, nitamruhusu asimame mbele yenu. Sio kwamba mimi ninajitungia. Ni mama mmoja, yeye anaishi Bunda, lakini anafanya matibabu ya private hapa. Yeye ndo anajua namna alivyokuwa akihadithia. Nataka nimrekodi panya alivyo, kichwa chake, meno yake. Yaani ni panya ambaye anatisha. Ananiambia mama wa kwanza, ananiambia yule mama wa kwanza, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu nakushukuru wewe Abu Jadawi, kwa sababu anayekuwa wa kwanza kushukuriwa ni nani? Ni Allah. Lakini baada ya Allah nakushukuru Sheikh, kile kilichokuwa kinanisumbua nimekiona baada ya kutumia ile dawa. Hatuna kawaida tu ya kuambia watu wasimame watoe ushuhuda, lakini kupitia matibabu haya tunayoyatoa wengi wanafanikiwa. Kama wanaofanikiwa upande wa afya, na ndivyo wanaofanikiwa hata katika dua hizi za siku ya Ijumaa, dua ya Kumkum ya Habibi Kamtarama. Na wewe ambaye hujafanikiwa, basi fanya kama vile unasafiri kwenda Dar es Salaam, tiketi yako inasoma Dar es Salaam, na hesabu kwamba hivi sasa uko Shinyanga, kuna kituo cha Singida, kuna kituo cha Dodoma, kuna Morogoro. Iko siku utafika Dar es Salaam, utafanikiwa biidhnillahi alkarim.
Almuhimu ni kuwa na subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalati inna Allaha ma'as sabirin. Enyi wale mlioamini, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya subra na kuswali. Kwa kufanya subra na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaofanya subra. Ombeni msaada kwa kufanya subira na kuswali. Allah anatutaka tufanye subira kwa sababu unaweza ukaomba leo usipewe leo, ukapewa siku nyingine tena, inawezekana umejisahau, ndiyo majibu yanakuja. Kwa lazima muwe na subira katika kuomba. Na Mtume katika mafundisho yake mengine anasema Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule anayetaka haraka. Ikiwa unataka haraka tu, Mwenyezi Mungu hawezi kukujibu. Ule uharaka wa majibu muachie yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ombeni msaada kwa kufanya subira na kuswali. Siku ya leo tutagawa shajaratun nur, mti mkavu kama mnavyouona. Huu ni mti mkavu kabisa huu. Tena ukikuta jalalani unaweza ukadhani ni takataka za jalalani, lakini mti huu ukiuroweka kwenye maji masaa kadhaa, huu mti huwa unachipua, huu mti huwa unastawi. Kule kuchipua na kustawi hakutoshi kukufanyikishia wewe mambo yako, bali kuna vitu ambavyo vinatakiwa viingie ili mti huu uwe na tija upande wako wewe, uwe na matokeo. Ndio maana tumeandaa kombe, kombe ambalo linatokana na aya za Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Wanawazuoni wanasema ukilitumia kombe hili Allah anakupandisha thamani kama ilivyo dhahabu na fedha. Ukilitumia kombe hili Allah anakufanya kuwa ni mtu mwenye kuhitajiwa kama zinavyohitajiwa dhahabu na fedha. Ukilitumia kombe hili Allah anakufanya wewe ukubalike kwa watu kama zinavyokubalika dhahabu na fedha. Ukilitumia kombe hili Allah anakupandisha hadhi kama ilivyo dhahabu na fedha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zukhrufi aya ya 33 anasema, walaula an yakuna nnasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun. Mwenyezi Mungu akataja neno fedha aliposema suqufan min fidda, lakini maana ya aya hii anasema lau watu wasingekuwa umma mmoja, tungewajalia wale wanaomkufuru Mwenyezi Mungu nyumba zao kuwa na dari ya dhahabu na vipando wanavyopandia. Anasema tungejalia nyumba zao kuwa na dari ya fedha na vipando wanavyopandia. Mwenyezi Mungu akalitaja neno nini? Akalitaja neno fedha. Lakini vile vile katika aya ya 15 Allah akasema, wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira, watu wa peponi watapitishiwa vyombo vya fedha na mabirauli yenye vioo. Watu wa peponi watapitishiwa vyombo vya fedha na bilauli zenye vioo. Mwenyezi Mungu akalitaja neno fedha. Na aya mfano wa hizi zipo nyingi. Hizi aya tumeziandika kwa zaafarani iliyochanganywa kwa miski na maji wardi. Kombe lake tumeliroweka humo kwenye pipa, ambapo kila mmoja tuliambiana Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, njoo ukiwa umechenji sarafu sarafu, uwe na zile silver silver.
kwa ajili ya kutumbukiza mle kwenye kombe lililoandaliwa kutokana na aya hizi za Qur'an. Na wakati unapokwenda kutumbukiza, mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, umejaalia pesa ni yenye kupendwa, na mimi nataka nipendwe kama inavyopendwa pesa. Umejaalia pesa ni yenye thamani, na nikuomba niwe na thamani kama ilivyo pesa. Umejaalia pesa inakubalika mahala popote, na mwenye pesa naye anakubalika, na mimi nataka nikubalike katika jamii, ambalo linatokana na hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Lakini pia tutakapokupatia huu mti hapa, utakwenda kutumbukiza kwenye hilo pipa. Sio mti wa kwenda nao nyumbani, ni mti mmoja mmoja utakwenda kuutumbukiza kwenye pipa. Utasema, Mwenyezi Mungu, mti huu nauona umekufa kama yalivyokufa mambo yangu. Mti huu umekauka kama yalivyokauka mambo yangu. Mti huu umesinyaa kama yalivyosinyaa mambo yangu. Mti huu umechakaa kama yalivyochakaa mambo yangu. Mti huu hautamaniwi kama yasivyotamaniwa mambo yangu. Na uweka kwenye kombe hili mti huu, utakapochipua na kustawi, na mimi ninataka mambo yangu yote yaliyokufa yachipue na kustawi. Mambo yangu yalosinyaa yachipue na kustawi. Mambo yangu yalokauka, kama ni wateja wamekauka katika biashara, wachipue na kustawi. Kama ambavyo mti huu ulikuwa hautamaniwi, sasa hivi unatamaniwa kwa sababu umechipua na kustawi, na mimi ninataka nitamaniwe kama vile ambavyo mti huu umechipua na kustawi na hivi sasa unatamaniwa. Niwe na thamani katika biashara zangu, na thamani katika ndoa yangu, na thamani katika kazi zangu, niwe na thamani katika jamii. Kisha utautumbukiza ule mti kwenye hayo maji. Baada ya masaa kadhaa, ule mti utachipua kwenye hayo maji, kwenye hilo kombe, ambapo baadaye tutaweka muosha fedha humo. Kwa hiyo kutakuwa kuna pesa humo umeweka, kutakuwa kuna muosha fedha, kutakuwa kuna aya zinazotokana na dhahabu na fedha, lakini pia kutakuwa kuna huu mti ambao unachipua na kustawi. Hili kombe ndilo ambalo tunataraji biidhnillahi taala kuligawa tarehe 5 siku ya Jumapili hapa, baada ya dua inayoitwa dua dhahabi wal fidda. Baada ya dua lile kombe litagawiwa, tutakuelekeza namna utakavyolikoga na kujipaka na kudekia, matumizi chungu mzima tutaelekezana, na huenda tutatoa vipeperushi ambavyo vinaelekeza namna kombe litakavyotumiwa. Tusemeni inshallah. Lakini Allah akituwafikia, tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5 tutafanya uzinduzi wa Zaitu Dhahab, Zaitul Fedha. Uzinduzi wa Zaitul Fedha, mafuta ya fedha ambayo asili yake kuna kauli zinasema hakupatikanwi mafuta haya zaidi ya India. Wengine wanasema kidogo katika mji wa Kibo, ni South Africa nadhani, kidogo. Na tuliwahi kuyatoa takriban imepita miaka 3. Hatukuyatoa mara kwa mara kulingana na uadimu wake, lakini tumeagiza pisi chache sana ambazo tunataraji kuanza kuzitoa tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5. Zitatolewa pale dukani. Una uwezo wa kuja na sadaka shilingi 10,000 tarehe 3, njoo uchukue kabisa, huenda yasibakie siku ya tarehe 5. Hukujaliwa tarehe 3, njoo tarehe 4, chukua kabisa kabisa. Na kama wewe Allah atakuwa amekukadiria hukupata pesa katika hizi siku mbili, basi tegemea bahati nasibu ile siku ya Jumatano ya tarehe 5 ya siku ya Jumapili. Mafuta hayo yatatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Kabla hatujaingia katika dua ya leo, tutagawa mti kwa utaratibu mzuri bila fujo. Tutaanza na huku, kisha tutakuja huku, tutakuja mstari wa pili. Hii miti itatosha. Hakuna haja ya kuanza kukosa nidhamu na kusukumana. Tuje taratibu, kila mmoja apate mti wake atulie. Baada ya hapo tutanuizana, utakwenda kutumbukiza mti na silva silva mle kwenye pipa.
Kwa manuizi tutakayonuizana hapa. Kwa inshallah hivi sasa nitalikaribisha zoezi hilo, tutaanza na huku ili waje wachukue mti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.